MC Pilipili ametufurahisha, ametuburudisha, amekuwa ni mtu muungwana na ameondoka katika umri wa kijana.
MC Pilipili
Na unajua kifo cha kijana kinauma sana, kwa sababu bado anakuwa na ndoto nyingi.
sana.
Kwa hiyo kusema kweli sisi tuliobaki tutapigana kwa niaba yake. Na haya ni maandalizi makubwa ya kongamano kubwa linaitwa Tanzania Trade and Logistics Forum 2026. Yaani hii ni fursa kwa wewe mjasiriamali, wewe mfanyabiashara, wewe mwekezaji, wewe unaenda kukutana sasa na wale wenyewe wenye maviwanda, wenye biashara, wasafirishaji, wote unaenda kukutana nao, wanakusanyika Dubai. Yaani wewe kama ndio kijana sasa hivi umemaliza chuo, unawaza nifanye biashara, njia nitazipataje? Ungejisajili katika forum hii, maana yake wewe sasa ukitoka kule wewe sio mwenzao tena.
Na
Unasema mimi nahangaika na haya maparachichi, soko silipati. Hii ndio nafasi wewe kwenda kule kuambia jamani, Dubai sikilizeni jamani, na watu wengine ambao wamehudhuria hapa, jamani, mimi nina shamba la maparachichi nataka nilete. Mimi nina sijui shamba la mikorosho sijui Mtwara, korosho zangu hizi hapa mnazipata moja kwa moja kutoka kwangu.
Moja kwa moja.
Sasa kujisajili ni rahisi, 4@tanford.net. Umeelewa bwana? Au unaweza ukaingia www.tanforduae.com.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.